Ikuwe ungovernable. Huyu Mheshimiwa William Ruto anajua ya kwamba muda wake umeisha.
Hata mnaona changamoto huko. Ukimwombea shilingi yako 10, anafurahia.
Mheshimiwa mmoja nilisikia akisema ya kwamba
Yes, hata shilingi yako 10.
ni MC ametoka pale Siaya, akisema ya kwamba wakishachukua hii ya 2027 waone vile watarekebisha ikuwe long term.
Unajua venye uko na pia Mungu atakutangaza. Kuja hapa.
Tunataka tumwambie Rais William Ruto ya kwamba katiba ya 2010 tunajua ya kwamba hakuiunga mkono.
Unafanya hii biashara hii miaka tu peke yako. Yes. Si unajua huyu mtoto
Yeye alikuwa ni baadhi ya wale ambao walipiga constitution 2010.
Yes. Si ni huyu alikuwa chief hivi karibuni.
Na kwa hivyo hii constitution hata kama ilimweka kwa kiti, yeye haitaki.
Si niona hata shilingi 5 5 kelele pale nyuma.
Kwa hivyo tunamuomba yeye amalize hii kipindi yake ya miaka 5, mwaka wa 2027 tukipata rais mpya ambaye ni Matiang'i, atanyorosha hii nchi aiendeshe kwa hii misingi ya hii katiba ambayo tuko nayo.
Wewe fundi Wewe fundi wa mshuti. Huyu injinia pesa mzuri sana.
Na hii katiba ambayo Baba Raila Amolo Odinga na viongozi wengine akina Orengo walipigania ni constitution ambayo ni ya kisasa na ni good constitution katika jamhuri yetu ya Kenya.
Ya pili nimesema ina injinia karibuni sana. Yes, sasa ndio hiyo. Wewe hivyo bwana.
Mheshimiwa Matiang'i alisema ya kwamba we don't need any law. We have the laws. The only thing that we need ni leaders ambao wanashikilia hizo sheria na sheria ya kuongoza nchi yetu ya Kenya. Jambo la pili, tulimsikia rais akikuja hapa akitutajia maneno ya affordable housing. Hii affordable housing nilisimama hapa nikasema ni scam. Imekuja kujulikana ya kwamba ni scam.
Kwa hivyo shilingi yako 10 itakusaidia sana kufuatilia shule nyumbani aende kufundisha.
Huwezi chukua shamba ya serikali ukate wananchi pesa zao, alafu kuje kuuza hizo nyumba eti unauzia watu.
Yes, yes, hiyo hatutaki pesa mingi tafadhali.
Na mpango ilikuwa ya kwamba utoe watu katika vijiji uwapeleke katika hizo nyumba.
Sister,
Saa hii wewe rais unasimama katika podium unasema tunauza hizo nyumba. Hizo pesa zinaenda wapi? Ukatili si ukatili huo? Mheshimiwa Spika, niko na machungu. Huyu Rais William Ruto wakati alikuwa msichana wake anafanya harusi pale Narok, watu wanasimama kwa fence, maskini wanasimama kwa fence, matajiri wanakula. Mheshimiwa Spika, alafu sisi ndio tunaenda kuwapigia kura watu kama hao. Mheshimiwa Spika, huyu rais anastahili hata kama si katiba angetoka kesho. Haiwezekani sherehe kama hizo. Hata sisi tumeshaliwa katika zile nyumba maskini, lakini wakati wale matajiri walikuwa na sherehe kama za Christmas tulikuwa tunaenda tunakula huko free of charge. Lakini sembuse huyu rais, yeye msichana wake anafanya harusi, alafu anafungia watu wengine maskini huko nje, alafu tunasema huyu ndiye rais wetu, na sisi ndio tunatoa ushuru, analipwa, anakaa pale. Mheshimiwa, sitaki kuongea sana, muda umeisha, na wakumbusha tu Wakenya
Nani mbunge, umefanya nikuulize swali. Unajua, kando na sherehe ya rais, ya msichana wa rais, ndio kunaweza kuwa na mkutano ya rais na wewe usuluhiyo ukatazi usiingie ndani, mkutano peke yake, si hapo inakuwa sawa?
hapo ni sawa, lakini sherehe mheshimiwa, sherehe
Sasa kama mkutano anakataa sherehe, utaenda aje ya rais na huna kadi, utaenda aje?
mheshimiwa, tusije kuglorify poverty. Hii ni kutumika vibaya, na Kenya yetu tumetumika vibaya vya kutosha.
Unajua nani mbunge, wacha nikwambie kitu moja. Mimi kitu yenye huwa napenda wabunge ni kitu moja. Hata William Ruto kama ni mbaya, usimwongelee mambo mingi. Kama hiyo ya harusi toa. Ng'ang'aneni kutoa huyu jamaa kwa kiti. Mtakuwa bado mko kwa fence, yeye ametangazwa, mtafanya aje? Na mko kwa fence, mnataka chakula. Ni ya kutafuta kura.
Mheshimiwa Spika, naomba dakika moja, I explain that. Nataka kuexplain hii kitu ni kama mheshimiwa, nimeomba dakika moja.
Mwende.
Mheshimiwa Spika,
Yes.
kuna wakati ambapo sijui zote tumezaliwa katika vijiji pale nyumbani, na kuna wakati kuna ile miti ambayo tulikuwa tunaona ni matajiri sana, lakini wakati kulikuwa na sherehe, in fact milango ilikuwa inafunguliwa, hata unaenda unakula mchele, unafanya nini, unatoka na unaridhika.
Mama ni Mkisii, baba ni Mkamba. Mama ni Mkisii, baba ni Mkamba. Yes. Tunasaidiana hivyo. Ulete shilingi yako 10 20, kwa watu wako bibi yako. Unasema
Sasa hii mheshimiwa, nataka nieleze hii mnielewe vizuri. Hii ilikuwa ni harusi. Harusi ni ya kila mtu. Harusi si kitu, harusi ni kama sherehe ya mazishi. Wewe unaweza fungia mtu asikuje mazishi yako ama asiende mazishi. Kwa hivyo kufungia wananchi nje alafu matajiri wanakaa na hawa ndio pesa yenu, hiyo si vizuri. Mheshimiwa Spika, mimi nikimalizia, Mheshimiwa Spika, Wakenya tumetumika vibaya.
baba yake ni Mkisii. Baba yake ni Mkamba.
Wakenya maskini tumetumika vibaya.
Kwa hivyo 10 20,
Sisi ndio tunatumika kupiga kura, lakini wanaokura zile pesa ambazo ni ushuru wetu ni wachache.
Hiyo kazi anafanya hata kutushusha.
Imefika wakati tusimame kidete, tuseme hao viongozi ambao tuliwachagua kutoka MCA mpaka huko juu waende nyumbani.
Yes. Na wewe haya, basi kusalamia. Nairobi.
Na mimi niko na ujumbe moja kidogo tu.
Wazee wa
Yule ambaye tumeona atarekebisha haya maneno yote, mwenye atasukuma hili gurudumu, mwenye atakuwa kama John Joseph Pombe Magufuli wa Tanzania, si mwingine ni Daktari Fred Okengo Matiang'i.
Mungu yes. 20, 10,000, siku ya kazi natoa gari, natoa sanduku,
Hakuna
Kwanza nataka kujibu mwenzangu hapa, naona amelalamika sana, alikuwa anataka mchele na nyama, lakini ole wako.
kusaidia 5 shilingi 10 tu peke yake. Kuja nisalamie, kuja pia ukoona 10 20 sisi kwa kitu weka sinaona
Nataka nikuambie bwana, wewe somesha msichana wako ndio upate hizo mchele na nini, wachana ya Ya pili,
200 namna gani? Thank you. Maandefu ingine inakuja.
mheshimiwa, nasikia watu wamekuingilia sana ati oh, kwa jeshi ni kabila moja nini, lakini nataka niwajibu kwa sababu sisi ndio serikali.
Sikuja usalimie maandefu. Na mimi nitakupea kazi. Sinaona hiyo kazi. Yes. Na wewe unafanya hii biashara hii mara peke yake.
Nawaambia kwanza, fanyeni statistics mjue jeshi ni nani.
Kuja usalimie, kuja nisalimie. Mwaka mwingine utafanya biashara nyingine. Yes, Mungu atakuinua. Yes, shilingi yako 10 20, 100, 2,000, 10,000, shilingi pesa.
Saa hii ukifanya statistics utajua kwa jeshi peke yake, jeshi ya Kenya ni kama 35,000 inaelekea hapo 35,000, lakini mnaambiwa 25% ni ile kabila unasema.
Yes, 10 20. Sasa namba pochi ya biashara iko hapa. Wewe tunapigia kukucha nisalimie.
So kaa ukijipanga.
Sisi hatutaki pesa mingi. Huyu mtoto siku ya kazi yapelekwa pale kitu ya Kisii, aende apumzishe huko, shughuli ya kawaida iendelee.
Umesikia vizuri? 25% kwa jeshi ni ile kabila unaongelea. So kaa ukijua.
10, namba ya pochi ya biashara.
Haya, wacha niende kwa mada.
Iko wapi? 10 20 100, 2,000.
Mheshimiwa Spika, Gachagua, niliwaambia siku moja hapa mwanamke mwenye alikuwa muoa alafu mkafanya divorce.
Huyu mtoto yule mmeona kwa pale kwa TV. Amevalia kitabu ya unyama pale Makaka Road. Kwa hivyo shilingi yako 10 20 100 itakuwa ya msaada sana sana sana.
Akikaa pale alikuwa anakupenda, lakini sasa unajua akikumbuka ile blanketi alikuwa mfunika nayo inauma. So Gachagua anauma usiku na mchana.
Yes, tushikane mkono hivyo hivyo. Yes.
Akikumbuka bwana yake anauma usiku na mchana.
Yeye mwenye itaendelea. Sisi kuja tuko na namba ya biashara.
Hajaamini kama alifukuzwa.
Ukiwa na shilingi yako 10 20, 100 yako 2,000, 10,000.
Ndio hiyo hasira zote anaweka usiku na mchana, atatacha Ruto usiku na mchana. Lakini waambia Ruto anafanya makosa kwa sababu ndio tunaongea saa hizi
Au siku ya kazi ndio useme niko na gari, niko na sanduku, niko na nguo. Sisi yes, kuja usalimie.
bado kuna watu wako hema pale Nakuru.
Sister wangu kuja usalimie nimekuona.
Na napigianga pale mkienda nyumbani. Bado kuna watu wako hema. Toka 207.
Rafiki yangu. Huyu rafiki yangu wacha kuja mpaka stage mpaka hapa kwangu.
So hii mchezo msilete tena hapa kwa sababu tunajuanga hiyo mchezo mkienda huko.
Yes, sister, habari yako?
Ile kitu nataka kwa hii Kenya ni amani.
Najua story, unajua story.
Na tunamwambia Gachagua vizuri, tunataka amani kwa hii Kenya.
Huyu sio mwoga.
Kwa sababu anaongea vibaya na ajuangi wale watu wake wameishi hapa Kenya wote.
Yes, sio mwoga. Enda kwa nyumba na unajua wewe nitakutangaza. Nitakutangaza. Yes, mnaona anashika.
Akianza uchokozi, ajui anachokoza nani.
Mnaona ako sawa. Yes. Hata kama maisha ni ngumu lakini anajikaza.
Aangalie vizuri mahali anachokoza kwa sababu watu wake ndio wanaumia.
Analeta madogo ya watoto wake Huyu sister amenipatia shilingi 500.
207 hiyo kabila anachokoza tu ni wale wale watu walipigana. Na tutataki tuelekee hapo.
Nasema namna gani?
Hii Kenya tunataka amani, watu wakae na amani kwa sababu Rift Valley ni cosmopolitan.
Kwa hiyo mnaona hiyo pesa. Woman ya 2027 amenipatia shilingi 500.
Watu wote wamekaa huko. Tuko na Waluhya, tuko na Wakisii, tuko na Wakikuyu, tuko na Wakamba wako huko.
Tunasema namna gani? Thank you very much. 500 ndio hiyo.
So kama kuna nchi inakuanga kana ni Rift Valley.
Yes. Yes. Huyu mtoto ametolewa kwa nyumba.
Hiyo ndio inalisha Kenya sasa hivi. Kama mkijua.
Kitu kama saa 4 hivi akapelekwa pale Mombasa Road.
Saa hizi inasemekana hakuna mvua, mahindi imekauka, watu wanapiga sasa hizi wanapatia ng'ombe.
Akafanyiwa kitendo ya unyama. Mmemuona siku ya msiku gani alikuwa wapi?
So mtavaa masufuria, sio mtavaa masufuria ielekea huko.
Siku ya vijana alikuwa kuna nafuu. Kwa hivyo picha ndio hiyo.
La mwisho nataka niwaambie watu wa opposition, jipange.
Pastors, hata watu wako watoto shilingi 10 10. Yes, washirika kutoa hata shilingi 10 10 sio mbaya.
Jipange kwa sababu hii serikali hamwezi mtoa hivi hivi.
Hata shilingi 5, shilingi 20.
Sasa mimi nashangaa kwa sababu hauna pesa, wewe ni maskini.
Mheshimiwa Injili daktari.
Na unasema unataka kutoa Ruto mwenye ako na pesa.
Daktari Injili.
Utatoa aje?
Daktari Injili kuja hapa. Unisalimie. Huyu daktari. Yes.
Unakaa hauna pesa, unaombaomba mpaka unatafuta ndoo, alafu unasema
Simunyamaza amalize. Mnyamaza amalize.
hao watapeli. Nitaongea na
Matapeli ni nyinyi.
ongea. Hao matapeli mnatupatia bibi, amewekea ndoo, anawekea gunia ya kuweka pesa. Hiyo pesa wacha Ruto aingie mara ya pili. Utajua hiyo pesa alipeleka wapi. Kwa sababu sasa tunajua yeye ni mlevi, ako na wanawake wengi na anasumbua hii Kenya akichanganya watu.
Yes. Shilingi yako 10 20, 100 yako. Itakuwa ya msaada makubwa makubwa.
Bado tutashika yeye.
Sasa 5 10, 2,000, 10,000, si pesa.
Haya, kuja kuja haraka. Wacha nimpee ndugu yake. Nikuone.
Yes. Na useme siku ya kazi.
Wacha nimemletea ndugu yake amcount.
Niko na gari.
Weka mafuta, nimenunua sanduku, nimenunua nguo, si tunaweza furahia. Yes, 10, 20.
Asante sana Mr. Speaker, kwa majina naitwa Kevin.
Wenye mmeona kwa Citizen, kwa TV, huyu ni huyu mtoto, sio mtoto mwingine.
Ningependa kuambia ndugu yangu pole sana. Kama unafikiria hakuna mtu ali apply kuzaliwa mahali amezaliwa.
Ni huyu mtoto. Yes. Tunahitaji mtoto shilingi 5, 10, 20, mmoja wetu
So ukisema Rift Valley sijui ni ya nani, Rift Valley ni ya Wakenya wote.
atakuwa msaada mkubwa sana sana sana. 10, 20.
Rift Valley ni ya Wakenya wote.
Tafadhali weza kuenda kwa nyumba bila kuuliza kuona hapa.
Juu hujui kwa nini ulizaliwa mahali ulizaliwa, hiyo swali utauliza Mungu peke yake.
Huyu mtoto ni mtoto mdogo sana, ni kama yule wako.
Kitu kingine Mr. Speaker, hii maneno ya kutuambia ati Ruto ako na pesa, sasa hatuwezi mtoa.
Yes, alifanyiwa kitendo ya unyama pale Mombasa Road. Tafadhali, alikuwa kwa Citizen siku ya Tuesday.
Kwani tulimuingiza akiwa na pesa?
Yes. Kwa hivyo mtoto
Hapo.
Vile tulimuingiza kama hana pesa, tutamtoa akiwa na pesa.
yes, 100,000, 2,000, 10,000.
Mwambie tena.
Ile kitu tu ningeomba wale ambao wako United Opposition, tusiingie.
Ilikuwa ya siku ya Thursday, ikakuwa gari akaweza kupeleka mwili nyumbani na hiyo mwili ikaenda kupumzishwa huko.
Ile kitu ningeomba sana kwa wale ambao wako United Opposition, tusiingie kwa kadi ya Ruto.
Yes, 10 yako, 20, 100, si ni pesa?
Ruto ni mjanja sana. Ile unaona sasa hivi unasikia GACHAGUA analaumu Arama, hiyo ni game.
Hata shilingi 5 ni pesa tafadhali, hata 5 ni pesa.
Wale walitengeneza hao goons hatujui ni nani, lakini hiyo ni game.
Yes, hata 100 ni pesa, 2,000 ni pesa, 10,000 ni pesa, hata shilingi 5 ni pesa.
Sasa hii GACHAGUA anasema wewe Arama, wewe ni mole wa Ruto kwa Matiang'i.
Yes, 10 yako, 20 yako, 100 yako itakuwa ya msaada mkubwa sana sana kwa hii familia.
Unajua Arama ni one of the financiers wa Matiang'i. Sasa nyinyi mjiulize, ikiwa GACHAGUA ana attack financier wa Matiang'i, hiyo inamaanisha nini?
Yes. Yes, pastor.
Anamaliza Matiang'i.
Tunaleta mtoto shilingi 10.
Ile kitu nayo tuache.
Yes.
Unapata watu wengine wanasema kama sio Matiang'i heri Ruto aendelee, kama sio Sifuna heri Ruto aendelee, kama sio Kalonzo heri Ruto aendelee.
Mtoto hata shilingi 10. 10 yako, 200 yako. Huyu mtoto mchanga sana wa miaka 7.
Tutanyoroshwa asubuhi na mapema,
Alifanyiwa kitendo ya unyama pale Mombasa Road.
tutanyoroshwa kabisa kama hatutakubaliana tuseme mwenye atatangazwa ndio tutaunga mkono, basi tutanyoroshwa.
Akatolewa kwa nyumba akapelekwa Mombasa Road akafanyiwa kitendo ya unyama. Alikuwa kwa Citizen siku ya Tuesday.
Kitu kingine ningeomba Wakenya tuchukue kura, tufanye the right decision.
Kwa hivyo shilingi yako 10, 20, ili tukaenda nyumbani tukapumzisha siku ya Friday.
Ikifika 2027 tuchague kiongozi ambaye anakuja kuwa performer, mwenye anakuja kusaidia Wakenya bila corruption.
Yes, 10, 20, 2,000 hiyo ni pesa. Sisi tabania.
Unajua kuna mtu ameuliza swali nzuri, unanikata pesa, unajenga nyumba alafu unaniuzia.
Unajua watu wanawajua na furaha. Kila siku huyu mama anafanyanga biashara yake namna hii, hata inanunuanga jiko.
Sasa hiyo biashara inaenda aje? Nanunuaje nyumba yangu tena? So tunaomba ule rais atakuja baada ya 2027, tafadhali peana hizi nyumba free.
Chekelea mtoto shilingi 200, unasema thank you very much. Haya, wachukue shilingi yako.
Hatujasema utoe house levy, wacha tuendelee kuchanga, lakini nyumba zipeanwe free.
Yes, 10 yako, 20 yako, 200 yako.
Free. Tukitumia merit ya mwenye ako chini zaidi. Asante sana Mr. Speaker.
Wanasema
Ongea Kikale ya mwisho. Hiyo ndio alikuwa anaomba.
nyumba ya
Tuma message kwa William Ruto kwa Kikale.
Mr. Speaker, mtaniwia radhi.
Yes, ukileta shilingi yako 5, 10, 20 utabarikiwa sana.
Siwezi ongea Kikale kwa sababu hiyo ndio kabila tunataka kuondoa Kenya.
Haya, sawa. Nasikia Kikale sana.
Kwa chonjo.
Nitaambia watu waache kununua hiyo madawa Masai.
Kwa majina ni Mutiro.
Nitaambia watu waache kununua hiyo dawa. Kumbe ulinunua na shilingi 10.
Weka karibu, weka maiki karibu.
Sasa mimi nitaanza hivi.
Yes. Msinunue dawa ya Masai.
Kuna mwenye mjadala tulianza kwamba jina akasema juu ya mambo ya GACHAGUA.
Ni mbaya. Yes. Shilingi yako 10, 20, 100 yako. Yes. Si unaona mzee wa heshima ni kama mjukuu wake anataka kumtolea hata kwa kitu.
Unajua ukiwa kwa uwanja unapigana na wewe.
Yes.
Mimi kila mtu unajiona wewe ndiye the best.
Hey. Thank you. Si unaona mzee huyu kijana mzee anafanya kazi nzuri sana.
So GACHAGUA ni yule tunasema ni pambanguzi, lazima akuje kwake.
Yesu abarikiwe mpaka usangae. Utabarikiwa mpaka usangae tafadhali.
Kwa hivyo lazima ajivutie.
10 yako, 200 yako. Sisa, tolea hata mtoto shilingi 10.
Na GACHAGUA kuna ile kitu inamfanya anaonekana kama yeye ni kama ndio the best.
Hata tunajuana na wewe. Utolea hata shilingi 10. Hayo. Si unaona pastor?
Moja moja anaona kwamba Mount Kenya yeye ndiye amefanya nini?
Unajua mapasta wapo tunawajua wote.
Ameshikilia.
Ametoa shilingi 200.
Hiyo inafanya anaona hivi.
Unasema namna gani? Thank you very much.
Sasa mimi kitu yenye najua kulingana na saa hizi mambo ya opposition
Okay. Yes. Wewe sister, shida hata kitu kidogo. Sisi hatutaki pesa mingi tafadhali.
kama itakuwa ni haki GACHAGUA, unless ile kesi yenye iko imalizwe.
Tunataka 10. Huyu mtoto amefanyiwa kitendo ya unyama pale Mombasa Road. Picha ndio hii hapa. Yes.
Kama haitamalizwa bado hakuna vile
Wewe uko hapa kwa ajili ya kupangilia mpango wa siku ya Thursday, Friday apumzishwe.
katiba.
Kwa hivyo shilingi yako 10, 20, 100 yako itakuwa kubwa kubwa sana kwa hii familia.
Sasa mambo yenye iko hapo, unless ndio sasa mnaona hata pengine kulingana na mimi naona ni kama Ndindi Nyoro anaanza.
10, 20, 100 yako, 2,000 yako itakuwa ya msaada sana sana sana.
Mmemwona? Umeona nini ya kwamba kama anaelekea Linda Wananchi?
Mtoto mwenye amefanyiwa kitendo ya unyama, mwenye ametolewa kwa nyumba, ndio huyu hapa kwa picha.
Mimi naona hapo ndio tunaelekea. So
Only kwamba unless alete mtu ambaye ni kutoka Mount Kenya ya
Huyu mtoto amekaa mwezi mmoja hapa kwa shughuli ya hapa na pale, lakini tumemaliza hizo shughuli. Kwa hivyo shilingi yako 10, 20 itatusaidia sana.
lakini United Opposition saa hii as we speak, wanaume ni wangapi?
Itatusaidia sana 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 sana.
Wangapi?
Yes, kiongozi.
Watatu.
Kiongozi Yesu yale na
Nadanganya ama ni ukweli? Ambapo ni Matiang'i, Kalonzo.
yes, 10 yako, 20 yako, 100 yako. Yes, haki wenye wanamjua siku leo tunazisalamia tu, sitaki pesa mingi.
Sasa kusema tu ukweli, hata kama Ruto anasema nini na nini, na mwenzangu ambaye ni mbunge mwenye alitoka hapa na mwenye huyu akaongea mwenzake akamjibu kataa.
Nataka 5, 10, 20, 100, 2,000, hiyo ni pesa. Yes, sister, habari zenu?
Ruto penye yako halali,
Hata mpaka wenye tulisoma na wao wananiachia.
hana usingizi, kwa sababu
Sasa kwa nini? Yes.
ukiangalia nini Eastern yenye mtu mwingine aliongea akasema Eastern nani Kindiki amechukua
Yes, sura wewe utakuwa assistant kwenu bwana.
My friend, Kindiki mahali amechukua ni Eastern, ni kwa Wameru peke yake, hakuna mtu mwingine amechukua.
Wewe kuja nisalimie. Haya, njoo kwani kwenda na huyu mpaka anuke. Yes, my sister. Uko na kitu kwa mfuko?
Wameru na Tharaka Nithi, ni Wameru, lakini Eastern ukumbuke kuna Wakamba na kuna Wameru na kuna pia nini watu wa
Gari yako tena. Yes. Mzuri mzuri mzuri. Yes. Aweke.
Sasa kumbuka Eastern hapo kuna Kalonzo, kuna watu wako.
Yes. Uko na kitu kwa mfuko? Shenzi.
Sasa tuambie hiyo namba yenye mnasema mambo ya Kindiki.
Toa hata shilingi 10 bwana. Huyu mtoto aenda nyumbani aende kupumzishwa.
Sisi tunajua opposition wakifanya wakikutana kwa vyovyote vile, hiyo kitu inaenda mapema asubuhi na mapema.
Yes. Yes, ukiwa na shilingi yako 10, 20, arobaini nimekuona.
Lakini naye Ruto ni mjanja ambaye anajua siasa vile anacheza.
Yes. Tunaleta tu. Tushikane mkono huyu mtoto siku ya Friday ya tatu inapelekwa nyumbani.
Anacheza na pesa yetu, anacheza na sisi hapa, kwa sababu sisi ndio tumezoea kwamba sisi ni maskini, ndio sababu tunaonekana hivi kwamba anaweza kutununua.
Friday apumzishwe. Yes. Hatutaki pesa mingi tafadhali. 10, 20, 100, 2,000, 1,000, 10,000, 20,000.
Tusikubali kununuliwa, wananchi wenzangu.
Au utaenda siku ya Alhamisi useme wacha nitoe gari, mtoto aende nyumbani aende kupumzishwa.
Jua mahali ambapo kiatu imekufinya, upigane kutoka hapo, utoke. Sio vizuri wewe uko kwa matope bado unaendelea kurudi hapo kwa matope, ukae hapo.
Sema.
Umekaa kwa matope for 5 good years, tena another 5 good years, si nchi itaenda?
Yes. Yes, kiongozi habari yako.
Jamani, tuangalie mbele, tujue ni nini tunafanya.
Yes, huyu sasa sisi 200 na viongozi wako karibu kufika.
Mbunge wa Kitui.
Viongozi wetu wenye tumealika kufika.
Wabunge power. Kwa majina naitwa Josephat Munyalu, mimi ni Mkaboti na ni kiongozi.
Yes. Huyu mtoto akifanyiwa kitendo ya mema ambayo inafanya kwa tafakari, ukiwa na shilingi yako 10, 20.
Ile kitu mimi nilikuwa nataka kuchangia kidogo kuhusu uongozi wa wakati huu.
Huyu mtoto amekaa hapa mwezi mmoja.
Hatuna kiongozi Kenya hii, na United Opposition kama wataungana pamoja vile walikuwa wamepanga, Kalonzo awe ndiye president,
Tulikuwa na shughuli hapa na pale, lakini hiyo shughuli tumemaliza. Nisema bado tumekaa sana, kila mahali ni pesa. Yes, kila mahali ni pesa.
Sifuna awe deputy, hiyo Ruto angeenda asubuhi.
Kwa hivyo ukiwa na shilingi
Na ile kitu mimi nilikuwa nasema Matiang'i ni mobilizer upande ule wa Kisii.
itakuwa ya msaada mkubwa sana sana kwa familia. Yes.
Ukiangalia GACHAGUA upande hii ni mobilizer upande hiyo, ili Kalonzo akiwa kwa uongozi, tutakaa chini tugawe serikali equal. Ile kitu mnafaa muelewe, Ruto akisikia Kalonzo anaanza kutetemeka.
Yes, pastor. Unajua tukiona mapasta hata tumeshika kwa roho, si hivyo?
Kalonzo ameepa hapa akaenda Tanzania siku kadhaa.
Yes, pastor, sikuja nisalimie.
Ruto akasema, mwenyewe la Ruto wakatoa motion.
Hata mimi nataka kuanza kusalimia. Yes, sikuje.
Kalonzo tulikuwa na yeye State House amekula kichele na hakuna kitu kama hicho.
Yes. Yes. Shilingi yako 10, 20.
Hakuna kitu kama hicho. Hao mabrokers wa Ruto 2027 wanaenda nyumbani. Na ile kitu kingine mnafaa muelewe, yule kiongozi wote ma MPs na ma MCAs, tukienda kuchaguana saa hii tutakuwa viongozi mpya.
Yes, sister. Sikuje nisalimie. Yes, kushika mkono huko. Yes.
Kama inawezekana tutakuwa viongozi mpya.
Yes. Hapa
Kwa maana wamekuwa viongozi ngozi. Ukiangalia barabara kama hii ya hapa kutoka hapa, hizi hakuna kiongozi wao. Sikuna kiongozi. Hii ni barabara gani?
napeleka pale Mombasa Road, huyo mtoto kwa hivyo mzee aliniambia ataenda tena arudi.
Mkiangalia mkienda kama town ya supermarket, mko na Sakaja ama yuko? Sasa Sakaja ni kazi gani?
Kwa hivyo hapa tuko kwa ajili ya aje aje huyo
Tutachagua kiongozi mwingine yule Babu Owino ndio anaweza hii Kenya hapa Nairobi County. Sifuna ameuza uongozi wake kwa Ruto.
hayo majariji habari zenu.
Kwa maana saa hii hatuna kiongozi wa Nairobi.
Haki mtakuwa mwezi wa mtaongoza watu vizuri, sikikuja mnisalimie.
Gavana hatuna kiongozi. Sifuna, Sakaja ameuza.
Hakikuja mnisalimie.
Sakaja ameuza. Zamani.
Kuja tumsaidie.
Sakaja ashauza uongozi wake.
Sindano. Sindano unatosha hata uniform.
Sasa hii wakati unaona anatembea huku, anatembea for formality.
Sindano wanashika mzuri.
Yeye si kiongozi
Pea hiyo pesa.
Nani, mheshimiwa, umesema Kalonzo akuwe rais, Sifuna akuwe deputy, ndio mkae chini mtengeneze maneno bila bila bila, si ndio?
Kama unaweza kupea hata na mtoto. Utaniletea. Huyu akupea hata 500, atatoa 500, na huyu akupea
ya uongozi.
Kalonzo asipokuwa kwa hizo namba mbili, hamtakaa chini mtengeneze serikali.
hata 500, sitakuwa sawa. Yes.
For example,
No, United Opposition, yule kiongozi atatolewa na United Opposition.
Anakupatia shilingi 500. Hii sherehe. Unasema tu wewe.
Sisi tunataka tuchip in.
Thank you very much. Yes.
Tutoe nani?
Kasongo.
Kiongozi ngozi.
Haya.
Okay.
Asante.
Watu wa
Haijalishi Kasongo atakuwa ama haijalishi hata kama Kalonzo atakuwa ama hatakuwa.
Hatutaki hata kama si Kalonzo, sio Kalonzo. Kama ni wewe umeteuliwa na ya tutatoka sisi wote tuingie kwa hiyo serikali.
Opposition mtatoka mpige kura.
Hiyo serikali
Okay, sawa. So mpigie huyu makofi. Sio kama wengine wanasema ati sio mtu fulani, afadhali Kasongo arudi. Hiyo ni pepo mbaya tafadhali.
sio lazima Kalonzo.
Sawa.
Asante.
Ngoja Hamisi kuja.
Yes.
Mpigie Hamisi makofi tafadhali. Viongozi.
Kwa hivyo
Hii ni guni ya Ruto hii.
mkono Yes.
Hii ni guni ya Ruto hii. Thank you, Bwana
Hiyo sasa ndio wametuweka mahali hapa siku ya leo.
Mimi pia ningependa kuchangia kidogo tu kwa hiyo swali yenye mtu aliuliza, honorable member aliuliza kitu gani inaendelea katika the so-called United Opposition.
10, 20, 100 yako itakuwa msaada mkubwa mkubwa sana sana kwa hii familia. Yeah.
To me, there's nothing like united opposition.
Yes. Haya, mkiona hii sahani tafadhali, unarusha hata shilingi 10, unarusha hata shilingi 20, unarusha hata shilingi 200, 500, 1000, hakuna kiwango.
They are not united at all. Only that they are trying to fix that word united. Hakuna kitu nakuambia.
Pasta kwa hapo.
They are trying to fix that word united.
Yes. Yeah. Sisi hatutaki pesa mingi tafadhali.
Yes, each and everyone is waiting from his own cooking.
Tunataka pesa kidogo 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 kidogo. Yes. Sister kali yako.
Because ukiangalia, and hii kitu nimesema mara mingi sana, opposition ingekuwa mzuri without one Rigathi Gachagua.
Yes. Uko na kitu kwa mfuko hata 10. Yes. Yes.
Because Rigathi Gachagua
10 yako, 20 yako, 200 yako, 1,000 yako.
ndio kitu chenye kinakula hii nchi ngumu.
Itakuwa msaada mkubwa sana sana kwa hii familia.
Hata kama wanajaribu kukaa chini, hebu nani, let's console ourselves and Gachagua, kesho Gachagua
Yes. Ai sister, wacha kufanyia hivi, nisalimie tu. Niona hata mtoto wako. Naona uko na watoto wengi. Huyu ni sister yako.
anajifunga pande ile ingine na makali, na anajua kuchoma.
Sikuje tolea hata mtoto shilingi 10. Wewe toa tolea hata mtoto shilingi 10.
Riggy anajua kuchoma.
Yes. Yeye anasema kesho. Hii kesho inakuja.
Wakenya,
Yes.
mimi nilisema na bado narudia
Yes, hatutaki pesa mingi tafadhali. Tunataka 10, 20, uinue moja au ishirini ya kazi useme niko na gari, tuweke mafuta, tusafirishe Mungu.
kwamba whoever will take case that will not be William Ruto in presidency 2027, whoever will come in as president 2027, nitamsupport from there.
Tuende kumsafisha. Yes. Thank you. Yes. 20 yako, 100 yako.
Sio saa hii,
Kando yako. Itakuwa msaada mkubwa sana sana.
sio saa hii.
Nani mbunge?
Yes, kwa hivyo.
Unajua naona tweet kwa meza yako.
Yes, pastor. Yes.
Wananiuliza utamsupport after kutoa uongozi, si ndio?
Wenye tumeona na pasta wenye tunaona kumbe Mungu uko sawa sawa.
Sababu gani? Mbona huwezi msupport saa hii muingie nyinyi wote?
Pastor asimame
Ama ni wewe ni wale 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 wa kusubiri? Miaka ya huyu ni ya kusubiri uongozi.
Thank you. Umewachangamsha wakacheka.
Sisi hatutaki pesa mingi tafadhali.
Wacha nikwambie Mr. Speaker.
Huyu mtoto siku ya Tuesday tulimuona kitangazo kwa TV ya Citizen.
Saa hii na support William Ruto sababu wenye walikuwa na support tena.
Amefanyiwa
I'm only waiting for you.
ndio huyu hapa.
Niulize mimi mbaya saa hii na support William.
Akiwa na shilingi yako 10, 20. Masista wamekuja.
Unajua Kenya hairefuki, hairefuki.
Mbona anaitwa Mwende? Yes. Mama yake ni Mkisii. Sister, sikujue kunisalimie.
Kenya anaenda.
Sisalimie na
Okay, umeuliza swali nzuri. Mbaya ni nani? With my age, I'm not the type of a person anaweza jump kwa makojo.
Yes. Shilingi 10, 100 yenu. 10,000 yenu. Itakuwa ya msaada mkubwa sana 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 kwa hii familia.
That's why I'm only waiting for you there ujump uingie kwa kinyesi nishangilie.
Yes. Yes, my sister.
Why is because
Sisi tunaongea na nyinyi. Habari zenu?
mtoto akilia wembe.
Pole kwa kuchoka. Mmechoka, sisi kuja mnisalimie.
Mr. Speaker,
Kuja niwapee maji mkunywe.
Kenya yetu,
Kuja niwapee maji mkunywe.
wacha niongee kidogo kuhusu hii mambo ya Thank you, thank you.
Yes, hawataki maji.
Wacha niongee kidogo kuhusu hii mambo ya jeshi vile honorable member alijaribu kutaja.
Yes, sister, habari yako. Kuja kusalimia. Hata ile siku mlisaidia pale. Ile siku hapo. Kuja, kuja sister. Haki kuja.
Wakenya, wacha niwakumbushe,
Kuja.
wakati Kenya ilikuwa inapata uhuru, we never expected that 70 years down the line, 70 years down the line, watu bado watakuwa wanalia wanasema, oh, wale wanakula zaidi, sisi tuko na njaa.
Unajua sister, macho yangu ni kali sana. Kila siku nitachochea. Yes, lakini unajua tumetoka kwa kila wewe kuna roho safi.
Because tulifukuza mzungu tukitarajia tutengeneze Mwafrika.
Kwenye roho kidogo. Kwenye roho kidogo.
Tulianza kunyesewa wapi?
Kwenye roho umekuja na pochi ya biashara hapa.
Saa hii tunalia hivyo ati tunaona sababu William Ruto ndiye ako kwa kiti.
Unaweza tupa kwa
Je, nani anakuambia Fred Matiang'i akiingia kwa kiti kwa Kisii hawatakuwa wamejaa Nairobi ati nini mapolisi na nini na kila kitu? Nani anawadanganya ya kwamba Kalonzo Musyoka akiingia kwa kiti sio Wakamba watajaa nini?
yake
Na hapo ndio mahali Kenya iliteseka.
hii inaonekana kutoka kwa mtoto mpaka kwa mwenyewe.
From Kenyatta till today, mtu yeyote akiingia hapo watu wote
Watu wa karibu kabisa. Yes. Karibu.
that's where
Sisi tuko mahali hapa kwa ajili ya mtoto mwenye amezaliwa kitambo ya wanyama pale Mombasa Road.
we are. Sasa hapo mimi nafurahia. Mtu kama kuna swali patia yeye aulize swali hata kama ni
Kwa hivyo ukiwa na shilingi yako 10, 20, tunaendelea na mipango yako.
Swali yangu ni hata vile Ruto sahii ni rais, wengi wenye ni ma PS na ma PS ni Wakikuyu, si ndio?
Yes, siku ya Alhamisi tumpeleke pale nyumbani aende kupumzishwa.
Si Wakale. Ama ni Wakale?
Yes. Kwa hivyo tunahitaji shilingi yako 10, 20, 100.
CSs wengi ni Wakikuyu, PS wengi ni Wakikuyu, si ndio?
Aye. Aye, wala sio hiyo. Wala
Hapana, wacha nikurekebishe. PS ni wa mlima, CS ni wa mlima, PS ni wa Rift Valley.
driver toka kitu. Naona anasema jirani.
Wengi wao.
So my question is,
Yes, wakamie.
Wengi ni Wakale.
thank you,
Wamechagua huyu waziri, chini ni Mkale. 99%.
Thank you, Mr. Speaker, because I'm going to argue a factual matter other than emotional matter.
Aye. Huyu mtoto kwa
Because we have 22 public permanent secretaries. 22. Okay?
Yes.
Out of those 22, Wakikuyu ni wangapi?
Aye. Hata pesa kushika.
I'm talking about
Wewe driver, hata inaweza kupea kazi.
permanent secretary, PS.
Nataka namba yako.
Ndio? Wakikuyu ni nani? Kabila ni ngapi Kenya?
Namba yako driver.
Wakale ni wangapi hapo?
Driver wewe kupea kazi wewe. Wewe kiongozi kuja unisalimie.
Waluya ni wangapi hapo? Wewe ni Mluya?
Sitaki useme ni kiongozi.
Amechanganya jamaa.
Mheshimiwa ameongea vizuri, mimi namuuliza swali moja.
Shilingi 10,000,
Mheshimiwa Matiang'i alikuwa rais, aliajiri walimu wangapi?
200, 10,000.
Mheshimiwa Matiang'i alikuwa waziri wa elimu, aliajiri walimu wangapi?
Unaona? Pasta unajipenda.
Alikuwa waziri wa interior, aliajiri.
Si unaona? Huyu pasta amevaa suti 100.
By the way, kati ya Wakisii wenye wamekuwa mawaziri wa elimu, Profesa Ongeri aliajiri karibu walimu wote alipokuwa waziri wa elimu, na Wakisii wengi walienda hiyo sekta ya ualimu kwa sababu Ongeri aliajiri walimu.
Yaani anasema wacha tu niende kuliko niende matanga, kuliko niende kwa sherehe. Si unaona anajipenda? Yes. Yes.
Sasa Matiang'i wakati aliingia pale, sisi wenyewe Wakisii ndio tulianza kumwambia si angefanya kama Ongeri.
Sisi hatutaki pesa mingi tafadhali. Tunataka 10, 20, 100, 2,000.
Kwa hivyo kwa wale viongozi ambao huyu kiongozi amesema ukiingiza rais pale kama ni Mkisii atachagua Wakisii, ukichagua Matiang'i atafanyia haki na ukweli.
Au siku ya kazi useme niko na gari, niko na sabuni, niko na nguo. Yes, tunaweza furahia. Au tukienda nitanunua maji kwa barabara. Si hata hapo ni sawa?
Sasa hapa hakuna swali.
Yes. Hapo sawa.
Hapo sijaona swali.
Yes.
Hakuna swali hapo. Hakuna swali hapo. Ndio naingiza.
Jibu haraka haraka
Yes.
Nimejaribu niomba.
Ah, sister.
Madam ameuliza swali lingine vizuri sana
Yes. Hata huyu sister tumejuana na yeye.
ya kwamba saa hii vile ya
Anasema wacha tu afike huko yenye amebakisha tuletee. Si yako sawa? Yako sawa?
na 22 CSA, And 22
Wewe driver. Trevor, wacha ile namba yako hapo.
Yes.
representatives.
Ya kesho kuja namna gani?
Akauliza, je, in terms of ethnic whatever, wameandikwa kivipi?
Yes.
I'm telling you for this, madam. Mimi sikuraise hiyo issue, but mwenye aliraise hiyo issue pengine ako na clue wangapi wakina nani wameajiriwa wengi kuliko wengine. But what I'm saying is this, I want you to get me.
Aye, kuja kusalimia bwana, siku mingi sana pia ukuona.
Unajua ukiingia mahali upatikane we mahali nilikuwa chairman.
Unajua mimi hapa kijiji nimekaa muda mrefu sana.
Bwana, naomba tu this it is of great concern.
Wewe ni timekeeper bana. Timekeeper.
Ile kitu iko ni mahali niko chairman leo, niliandika watu wangu wote.
Unatoa pesa mzuri. Itakupea kazi. Yes, itakupea kazi. Yes. Yes. Mwenye mkono yeye Yes.
Kesho wewe umeandikwa chairlady hapo, that's the same position.
Sasa na sister bali yako.
Utaanza utapata kuja upate na huyu mzee naye aliandika tu watu wake peke yake.
Sister. Sababu ni hakuna tafadhali.
Sasa kuwatoa itakuwa ni ngumu.
Sio ibada.
Unatoa moja, unajaribu kubalance na haitakuwa rahisi.
Mwana mjada shilingi Utakuja Unaona kwa smart.
Wacha nijibu huyu haraka haraka, time will not allow.
Yes.
Wacha nijibu haraka haraka.
Eh.
Kama wewe unakubali ya kwamba mlikuwa mnasukuma Matiang'i, mbona hajafanya kama Ongeri?
Unasema watu wanaenda Karuru. Yes. Kwa ajili ya biashara. Tunataka watu kama wewe.
Je, akiwa rais hamtamsukuma?
Nikinunua gari itakuwa.
Mpigie mbunge makofi.
Mafukoni mwanike.
Amuka oye. Amuka oye. Unajua kikinywa usikubali ukija unyamaze. Sema kitu bila kubali kuliko. Kuliko hata kipata kama ni kubwa bila kipata imekuwa kubwa kuliko.
Yes, yes.
Ngoja niwaambie mimi.
Watu wazuri sana.
Kwa sababu ndugu yangu hapa.
Kuona hii gari ya gari.
Unajua kila kitu Hamisi.
Wametupatia pesa ngapi sana?
Wala Mungu amekuja hapa watuta. Wakiongea wanaongea wanaangalia muli.
Unasema na thank you very much.
Utanipiga ninyamaze. Utanipiga na mimi nikupige.
Yes, 500.
Unipige na mimi nikupige.
Hayo madam.
Kwa sababu gani?
Wa kanisa. Hata mimi nataka kujua hiyo kanisa ile mnaenda ni kanisa gani?
Mtoto nimemzaa.
Sikuje mnisalimie.
Akata pande ya kipigo, bado sio kuja hata tunapokea tu.
Na mimi nitakuwa mmoja wenu.
Hata kama ulikosea, hata kama unafanya nini bado atakuja kwa msamaha.
Yes. Hamuimbangi huko.
Kweli si kweli? Sisi ni wazazi. Sasa nikuja kwa mada.
Yes.
Mr. Gachagua atakwambia kitu moja. Tunakuheshimu.
Yes.
Tunakupenda. Wewe sio kingpin wa mlima.
Ayo. Aki ndio msongoro.
Ngoja ile siku kwamba President Uhuru Kenyatta atakupatia fimbo, ndio utakuwa kingpin wa mlima.
Baadaye. Baadaye Mungu na kitu kwa uzuri.
Lakini kwa saa hii dume ni ngapi? Dume ni mbili. Ni wewe na Deputy President nani? Kindiki.
Yeye alitolewa.
Kindiki, na wewe nikwambie, wewe ni mtu wa nyumbani.
Yes.
Mahali huko Kindiki, tafadhali toka hapo, hiyo si nyumba yako.
Anajua kazi ya kuruhusu
Hiyo nyumba iko na mwingine.
Mtoto mwenye umepatia kwa sababu tumeleta hapa siku ya leo.
Kindiki, uko nafasi. Liwa liwalo, Kindiki, nimekuambia, ninakusihi, wewe ni mtu wetu, ni mtoto wetu, nakupenda.
Tuko hapa kwa ajili ya mchango.
Rudi mlima, omba msamaha, tutakukaribisha, tutafanya kila kitu.
Upatie shilingi yako 10, mwingine alete kadi, mwingine alete 100. Yes, unaona hivi pesa.
Unajua juu na mlima pia tunafanyaga mambo mawili matatu ikifika saa
Yes.
Nani, mheshimiwa Kindiki anaomba msamaha nini?
Iko hapa.
Makosa gani alifanya?
Kindiki makosa alifanya ni kutusi former President Uhuru Kenyatta.
Wacha wa biashara iko hapa. Yes. Unaona
Na Gachagua pia alitusi huyu.
wazee wanasema
Ama tuko na Uhuru A na B mlima.
mtoto
Tuko na Uhuru A na B mlima.
Haya, mlima Kingpin ni moja.
mtoto mtoto afanye nini? Mtoto aende nyumbani. Wazee wa heshima.
Sasa Gachagua anataka kuja Kingpin mara ya pili, lakini kama utapewa hii fimbo sio Kingpin.
Yes. Shilingi yako 10, 20. Pia unaona. Mtoto anaitwa Mwende. Mwende tena ndio hao wanaita.
Ila Kingpin fimbo ya mlima iko na former President Uhuru Kenyatta.
Baba yake ni Mkamba, mama yake ni si sister.
Akikuja akibidi Matiang'i hivi, tuko nyuma ya Matiang'i.
Si uko smart sana, si tuwekee kwa kitu. Wacha wakazungumzia hapo.
Wewe kuna vile unani confuse. Sio swali yenye nimekuuliza.
Yes. Haya wewe. Haya sister mwingine ni huyo, huyu ni Supervisor.
Nimekuambia Kindiki akuja aombe mlima.
Huyu ni supervisor huyu.
Nyinyi sasa ndio wazee wa mlima vile nakuona.
Mlima.
Kindiki akuja aombe msamaha mlima kwa sababu alitusi former president, si ndio?
Ya.
Nikakuuliza, na niliona kondoo pale Thika Road zikitolewa kwa waya wakiuza kwa barabara. Unajua hapo ni highway, unapewa na unaenda. Mwenye alikuwa anafanya hiyo maneno ni Gachagua. Sasa unasema Kindiki akuja aombe mlima. Mbona naye Gachagua pia ataomba mlima, ataomba msamaha?
Mr. Speaker, Wakati aliomba
Aliomba. Oh.
na Uhuru akawaita, na mbuzi za Uhuru zingine zilipatikana Kiamaiko, zingine Kayole. Mimi mheshimiwa, sikudanganyi.
Iko sawa.
Sasa ile kitu hiki Gachagua awache kujipiga kifua, awache kiongozi wa mlima bila akasema tutafuata sheria kutoka kwa mlima.
Injinia kuja nisalimie. Si unaona injinia? Mimi niko na wainjinia hapa kijiji wengi sana. Huyu ni injinia. Kutoka chini mpaka juu.
Sisi tukipatia rais ticket ya rais, tukapatia gavana Nairobi Sakaja ticket ya kuwa gavana Nairobi.
Akuite atakuwekea. Kuongea sio shida, unakuwekea pesa hapa tafadhali. Unajua kutangaza hivyo kila mtu anasikia, anaona wewe ni kama hiyo saa hao wako na TV.
Sisi tuko na kalamu ya kufuta na kuandika, kitabu ni moja,
Sio wale watu hawatangazi
daftari ni moja,
Unaelewa kitu?
daftari ni moja, kuandika na kufanya nini?
Narudi.
Wewe kama mwalimu akishindwa amelala darasa, mwambie aende fanye nini?
Ni mimi na wewe. Si wewe ndio unajua shida ambayo unapitia? Si wewe ndio mtoto wako anakosa school fee? Ukigonjeka ukienda Mukuru hakuna madawa, unapata Alfayo amegoma hajalipa mshahara. Eh? Bado unakuja kusema wewe nini? Wewe ndio opposition.
Sasa unamaanisha nikipea Alfayo mic hata unga serikali mkono. Juu bado ako kwa nyumba.
Hawezi.
Na akiunga
Hawezi unga.
Haya, endelea.
Sasa nataka niwaambie Wakenya kwamba mimi na wewe ndio opposition, na William Ruto anajua vizuri mimi na wewe ndio opposition. Sisi ndio tunapitia shida. Si Kalonzo. Kalonzo hakatwi affordable house. Kalonzo anataka kazi ndio aende kukata affordable house.
Yes, haya.
Mimi na wewe ndio tunakatwa. Sasa nilikuwa nasema hivi, wakazi wa Mukuru kwa Njenga, tuko na mheshimiwa hapa hivi anaitwa Boni Khalwale.
Yes, ya mtoto na hiyo atoa ya bwana yake.
Simweke huyu mtu kwa kiti atuwafanyie kazi huko Mukuru kwa Njenga.
Bwana wewe bwana.
Pia hapa Nairobi kazi imeshinda Sakaja. Sakaja tulikupea kura, nilikupigia kura, nilikuwa najua uko na sura mzuri, lakini kumbe sitaipiga kura kwa sura mzuri.
Na huyu wa kutoka
Heri nipige kwa kiatu, lakini nifanyiwe maendeleo.
Bwana wa Bwana. Unajiuliza vizuri.
2027 Babu Owino anasimama governor hapa Nairobi. Na naomba nyinyi wote wa Kenya tushike Babu Owino mkono akuja tufanyie kazi ile ambayo amefanya Embakasi huko Embakasi East.
Wewe 10, 20 yenu 100.
Mnasemaje? Harambee! Harambee!
Sawa kabisa.
Nikimalizia dakika moja tu, nikimalizia sitaki kula muda sana. Tafadhali wa Kenya, Edwin Sifuna ako kwa kinyang'anyiro, whether you like it or not.
Ninamjua. Wewe sister Palmaiko. Yes.
Tafadhali tushike huyu kijana mkono, kwa sababu tumejaribu wazee wameshindwa na kazi. Si tujaribu huyu kijana ambaye ako ready kufanya kazi, kushika wafisadi, tumpatie kazi, akishindwa tujue ameshindwa.
100. Yaani
Lakini mimi niko sure Edwin Sifuna hawezi kuwa disappoint. Edwin Sifuna ako ready na ako ready kufanya kazi na atawatendea kazi.
yes. Hao watu wanasema hiyo mambo si kazi ya naona kila mtu anarusha mkono hapa, kila mtu anarusha mkono hapa, kila mtu anarusha mkono hapa.
Asanteni sana na mpigie kura huyu Boni Khalwale aende afanye kazi huko Mukuru kwa Njenga. Mungu awabariki.
Alfayo
Sister Mheshi, rusha mkono hapa tafadhali. Sisi hatutaki pesa mingi tafadhali. Tunataka 10, 20, 100 na nyingine.
nani, mheshimiwa, Masaeni iko kuanzia 6 ni Masaeni. Si hapo iko sawa?
Huyu mtoto ni yule tu
Wacha hawa waongee, wakimaliza Masaeni iko kuanzia 6.
nilitangaza juzi, siku ya Tuesday kwa Citizen. Alifanyiwa kitendo ya unyama pale Mombasa. Si ndio huyu hapa, sister muangalie hapa.
Thank you, Speaker.
Na kuangalia simu hata shilingi 5 tu.
Ngozi ameongea yake vizuri, tutaenda hata.
Sasa si tunajuana na nyinyi hata simu niletea hata shilingi.
Ya kwanza, before my time start running,
Mnarudi. Yes.
Nairobi we have 5 police station.
Yes. Ni kushikana mkono. Kushikana mkono ni kitu ya maana sana sana sana.
Tuongee kwa sauti ama umeogopa hii kelele?
Shida ya kesho shida
Ama uko kwa mgomo na maandamano? Hey.
Nilikuwa nakwambia Speaker, kwa sababu wewe ndio ulikuwa umesema hiyo maneno. Nakwambia Nairobi as a county has 65 police stations. 17 of them zinaongozwa na watu wa mlima, watu wa Rift Valley. 16 of them zinaongozwa na watu wa mlima. So hizo propaganda mingi zinatembea kwa mtandao, hizo ni uongo.
Sister, uko na kitu ya mfuko?
Watu wa mlima ndio wanaongoza hii Nairobi as the OCSs in this Nairobi.
Yes.
Permanent secretary tunajua Kalenjins ni wengi, wakifuatwa na Wakikuyu, wafuatwe na Waluhya.
Unajua sisi hatutaki pesa mingi. Mama, habari yako?
Hiyo ndio ukweli yenye iko kwa kitabu.
Yes. Hata ka 10 sio mbaya.
Hii ingine ni vitu tu watu wanaunda hapa kuibia.
20 sio mbaya. Wacha nitangaze maziwa ya Masai.
Kiongozi Spika, wacha sasa tuongee siasa.
Maziwa ya Masai ni namba 1. Masai kuja.
Hii siasa ya Kenya nawaambia, kuna siku mtakuja kubaliana na mimi hapa, nyinyi wote.
Sikuje dakika moja. Yes. Sister kuja tafadhali.
Niliwaambia nyinyi wote mwenye mnaongea mambo ya Gachagua, hamjui Gachagua anatafuta nini.
Yes. Tuko hapa kwa ajili ya kwako.
Na as much as Gachagua anaendelea kupumua,
Kama ni ya mtoto mwenye ametuacha, mtoto mwenye amefanyiwa kinyama pale Mombasa Kwa hivyo karibu siku ya Thursday tumpeleke pale nyumbani aende kumafishisha siku ya Friday.
what called United Opposition, hakuna siku watakaa pamoja waongee. Kuna ule rafiki wangu wa Korogocho amekuja hapa akasema ati Rigathi Gachagua ameiomba Uhuru Muigai Kenyatta msamaha.
Kwa hivyo namba ya simu kama wanataka kutuma pesa.
Wapi? Tangu Uhuru Muigai Kenyatta atoke aende nje na Rigathi Gachagua akawa mbichi, hakuna mahali wameipatana.
Yes, sister Kanyeni. Hapo salamu ni kule tu.
Walipatana maziko ya mtu, hapo ndio waliombana msamaha.
Wakituma pesa inakuja namna gani mtandao?
So mambo ya mlima ati Uhuru Muigai Kenyatta na Rigathi Gachagua, hao watu hawezi kaa meza moja.
Yes. Unaweza recharge cash.
Hiyo ni meza ya kudanganyana hapa.
Cash.
Acha tuambiane ukweli.
Na tuzuie mtu wa maisha.
Na ukweli ni ule, Rigathi Gachagua hawezi kubali United Opposition wakwe pamoja, kwa sababu ile biashara ako nayo ni zingine zenye akina Sifuna wako nazo.
Yes. Ukiamini wewe unataka ikue. Bado pia una kwako. Yes. Tushikane mkono jamani.
Akina Sifuna wanatafuta uongozi wa kuwa rais.
Sionana wazee wa heshima. Wanasema mtoto afanye nini?
Rigathi Gachagua anatafuta wabunge wenye wanakuja kumpatia pesa after 2027.
Mtoto aende Sasa
Sasa hawezi soma kitabu moja. Akina Muturi wanatafuta uongozi, akina Matiang'i wanatafuta uongozi, akina Kalonzo wanatafuta uongozi, na yeye anatafuta wabunge.
Yes. Mtoto afanye nini?
Hao watu watasoma kitabu moja?
Nani, for the first time ndio nimeona huyu akikusupport.
Nyumbani aende kupumzika. Kabisa.
Ni kama mnaenda ligi moja. Unajua alikuwa alisema hao watu wataingia kwa kikapu. For the first time nasikia Peter akipiga makosa anasema ndio kweli. Hao watu lazima utatembea nao. Endelea mheshimiwa.
Vizuri sana.
Kweli nakuambia watu wote watakuja kupigia William kura. Hawa watu.
Lakini sometimes anapasua.
Kuna mahali itafika wakati mtakuja kujua biashara za huyu mzee Gachagua.
Hata mtoto.
Nyinyi wote mtasema afadhali William aongoze. Kwa sababu kusema ukweli, Rigathi Gachagua hata hafai kuwa rafiki wa mtu mwenye atakuwa rais 2027.
Shilingi yako 10. Yako itakuwa msaada mkubwa sana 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 kwa hii familia.
Hata namba ya simu huyu mtu hafai kuwa na rais mwenye ataongoza 2027.
Yes. Maisha yako
Akiwa naye ataharibu hii Kenya.
itakuwa ya msaada mkubwa sana sana kwa hii familia.
Si mtu alikuwa hapa deputy president miaka 2, alikuwa anaambia nini wa Kenya hapa?
Yes. Hai, kiongozi.
Ni nini hakuambia wa Kenya?
Ndio maana kiongozi anaweza.
Ni nini hakuambia Wakamba hapa akiwaambia wao ni mambo ya ndevu na kila kitu?
Yes. Asiyatuletea anakuja. Shughulikia jambo na hapa.
Ni nini hakuambia Wakisii? Saa hii ni nini atakuja kuambia?
Yes. Hatutaki kufungulia tafadhali.
So Rigathi Gachagua sio mtu mwenye hata anafaa kuwa na namba ya rais mwenye atakuwa 2027.
Tunataka kulingana vile imetangazwa hivi karibuni.
That's why as much as tunasema Ruto ni mbaya, lakini nikiangalia wale watu wenye bado wanataka hiyo uongozi na waona wakitembea na Rigathi Gachagua, mimi naogopa sana.
Kwa hiyo hapa ya unyama. Kwa hiyo shughuli itakuwa ya msaada sana sana sana.
Kwa sababu sasa nashinda tena huyu atarudi kwa hii serikali tafadhali. Na kama kuna ile kazi mzuri Ruto amefanya ni kufukuza Rigathi Gachagua kazi. Huyo mtu hata hafai kukua karibu na uongozi. Na hii mitioka yenye ameweka watu wa kabila yake. Ukisikia hata vile wanaongea hapa wanatuambia mambo ya numbers.
Makoni man.
Mlima leo ujue katiba ya sahi yenye tuko nayo, hata mlima tukiwacha wapige kura kaunti zao 10 hawezi tangaza kuwa kama rais. Hata tuwache Wakenya wengine tuseme tupige kura 2027, watu wa mlima wapige, because there are not 24 counties in this country, there are only 10. So they cannot be declared to be the president of this country. Ni mambo ya kudanganyana ati sisi ndio tunafuta na kuandika. Amu kuandika Sakaja, amu kuandika Ruto, ati mliandika. Mliandika nani? Rais alichaguliwa na kila mtu hapa Kenya. Kama Ruto angepata kura za Wakamba, hangekuwa declared as the president of this country, kwa sababu alishinda Raila kura 200,000 peke yake, na hapa alitoa kura 200,000. Kama angepata kura za Waluhya 6,000, Ruto angetangaza kuwa rais. Watu wa mlima wanatuambia nini hapa? Ndio wao ndio wanaandikanga watu. Raundi hii hamwandiki mtu. Na sasa mahali imefika, watu wa Nairobi, hata kama Sakaja ni mbaya ama ni mzuri, lazima tukae chini kama watu wa Nyanza na watu wa Western. Hawa watu wakikuja kuandika mtu wao Nairobi hapa watatusumbua, tumewaona kwa umbali. Huyo Sakaja tutakuja tukae chini tumrudishe, hata kama hatafanya kazi. Ndio hii mambo ya kujipiga kifua, nyinyi ndio mnaandika na kufuta, tuone kama itafanya kazi hapa Nairobi, Mr. Speaker. Ile kazi mingi Rigathi Gachagua amefanya ni kuleta watu wa kabila yake kuonekana sio watu wazuri hapa Kenya, na hiyo ndio anauza. Saa hii amepigana mpaka amewawanya mlima. Uliona jana Waembu na Watharaka Nithi na Wameru wamekaa wakasema kama hao watu they are not going to support us, wacha sisi tutembee barabara yetu. Na hiyo ni kazi ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua akiongea unafikiria kila mtu anaishi Nyeri. Ajui neighbor wangu nyumbani ni Mkikuyu na ananitusi. Lazima kila kiongozi hapa Kenya aongee akijua kuna watu wake wenye hawaishi mahali anatoka. Juzi ameenda hapa Nakuru, amepigwa na goons. Ile kitu tu anafikiria, anasema Arama amempiga, kwa sababu anajua Arama hatoki hapa. Hiyo ndio mambo tunataka kuuza hapa Kenya, tafadhali.
Ati huyu ni mori wa Ruto hapo hapo ndani. Na amemchukulia mtu. Yaani kiongozi mwenye hapo wewe unaniletea mtu unakuja kunitangazia ati 2027 tumpigie huyu. Hata Arama ni mjinga sana. Alikuwa anafaa atoke na bunduki yake afanye kazi na huyu mtu. Huyo mtu hata naomba kuanzia leo mahali popote atakuwa naenda apigwe mawe mpaka ile siku ataheshimu viongozi wengine. Tunataka viongozi wenye wanaheshimu viongozi wengine wenye wamechaguliwa. Hauwezi kuja mahali nimechaguliwa ukuje kunitusi. Hata hapa mahali tuko, siku moja tuchukue mic hapa tutusi huyu nani mnamuita aje huyu? Huyu mwenye haonekani huyu MP wa hapa.
Si hapo tayari umeshamtusi mwenye haonekani. Si ndio?
Lakini haonekani. Haonekani. Hajatusi mtu. Haonekani bana.
Hakuna mtu mwingine ataweza toka nje akuje kumtusi hapa, yeye ndiye anaongoza hapa. Hakuna vile mtu mwingine kama Nyangija ataweza kuja hapa kutusi, nani ule Kimonda atakuja kutusi Nyangija hapa. Nyangija ndiye MCA wa hapa. So Rigathi Gachagua hakuna mtu amemchagua kutembea kila mahali kutusi viongozi wengine. Is an impeached deputy president. Ungeacha nimalize hii na hiyo.
Mr. Speaker, nimesikia Wajackoyah ameongea. Na mimi najua tuko na serikali.
Ongea sauti, ongea sauti.
Mbona umeogopa? Si uongee tu na sauti.
Tuko na serikali, si ni kweli? Serikali, mtu akikukosea si unaenda una report. Mimi nashangaa sana Mr. Alfayo. Rigathi Gachagua akiwa US aliongea mbaya sana. Wakina Murkomen walisema akifika tu airport anamwaga huko ndani.
Ndani.
Sasa saa hii unasema aliwekelea huyo ati huyo ndiye alimpea ujuzi. Sasa kama Gachagua alimwekelea, si aende kotini? Si kotini iko, aende kotini Gachagua ashikwe.
Acha nimjibu nikimwambia ameniuliza vizuri. Rigathi Gachagua, the point I was driving, lazima na yeye akuwe mtu wa kuheshimu viongozi wengine. Arama amechaguliwa, si ati amemchagua. Kaika amechaguliwa na watu. Mimi ule mtu saa hii akienda mahali apigwe, nitaweza uliza ni nini amepigwa. Matiang'i wangu akipigwa sijaisikia akitusi kiongozi mwenye amechaguliwa mahali. Hata Sifuna, wale vijana wenye wameenda kumpiga Homa Bay sio vizuri, kwa sababu sijaona akienda pale kutusi mtu. Lakini kama mtu kama Orengo huwa anatusi Wanga, anavaa mawe. Kiongozi yeyote mwenye anaenda mahali kiongozi mwingine amechaguliwa aende kumtusi, hata wa hapa huyu mwenye tunasema hapa, hakuna kiongozi anafaa kukubaliwa kutoka nje akuje kutusi huyu kiongozi hapa, kwa sababu amechaguliwa na hao watu.
Wewe mheshimiwa, au kuona ile wakati Gachagua alisema ati mtu asikuje kama miti. Kesho yake Matiang'i alikuwa Kisii. Ulisikia ule mbunge vile alijibu Gachagua? Sio lazima Matiang'i aongee, lakini ule alikuwa anaongea on behalf of Matiang'i. Si ulisikia akipiga kelele huko?
Thank you.
Hey.
Walikuwa wanajibu Rigathi Gachagua vile alikuwa ameita ule Matiang'i miti. So hawakuwa na makosa na hawajamtusi, wamemwambia hiyo maneno hatukubaliani. Lakini kama kuna mentality imeingia Rigathi Gachagua na itaenda kuingia watu wa mlima. Rigathi Gachagua anafikiria yeye amepatiwa certificate ya kutusi viongozi wengine. Saa hii anaenda kila mahali akisema huyu ndiye atasimama hapa DCP, huyu ndiye atasimama hapa DCP, na mimi bado niko hapa. Ai bana.
Nani huyu mbunge amekuuliza swali, nataka kukumbusha juu naona akibeba mkono. Mbona serikali isishike Gachagua?
Thank you.
Hiyo tu.
Rigathi Gachagua hawezi shikwa kwa sahihi. For security purposes.
Mnamuogopa? Kwani mnamuogopa?
For security purposes.
Kuna wale wanafaa washikwe.
Kusema ukweli, Rigathi Gachagua saa hii he could be behind the bar. But it is because of security purposes kama watu kama hawa. Kwa sababu akishikwa watakuja hapa kwa barabara watapigwa.
Sheria inanga paa.
Rigathi Gachagua utaweza mshika leo, lakini itabidi uue watu karibu 2,000. Hiyo ni ukweli. Hata Raila Amolo Odinga si ati hakukuwa anashikwa kwa sababu alikuwa anaogopwa na serikali. Ungeshika Raila Amolo Odinga umweka hapa Industrial Area, ingebidi uue vijana 2,000 ndio Raila alale hapo. So serikali za zingine inaangalia the larger picture.
Intelligence.
Rigathi Gachagua saizi amekubaliwa tu na kila mtu. Hata huyu Arama mimi simjui. Nasikia anatoka kwetu huko North Mugirango. Huyo ndiye mwanaume amemwambia kama naenda upigane na Ruto ndiye alikufuta kazi. Sio kila mtu alifuta Ruto Rigathi Gachagua kazi, ana kila mahali anaita traitor, traitor, huyu mtu, huyu mtu. Hata sasa hivi wacha nikwambie, Rigathi Gachagua ndio the main campaigner ya William Samoei Ruto ya 2027. Tukubaliane. Mlima peke yake ndiye amewawanya mlima. Alianza kuita, huwezi ita mwanaume mwingine na yeye amezaliwa na baba na mama mahali ati
Unajua kitu yenye mnanihangaisha hii bunge ni kitu moja.
Huyu akisema maneno ya huku, naona jamii yake ndio inapiga makofi pekee yake. Mbona huko hamwezi piga makofi vile huyu anasema? Anaongea mbaya. Sisi naona hawa nao wa huko wanapiga makofi, anaongea mzuri.
Spika, sio lazima mtu apige makofi, wanasikiza. Kitu ya maana si wanasikiza. Ukweli Spika, namalizia. Rigathi Gachagua ndiye amesaidia William Ruto. Kwa sababu hata hiyo mlima yeye ndiye amewanya mlima. Wakati alitolewa kwa serikali ameanza kusema Ruto amebetray the central community, the mountain community. Inamaanisha ule mwenye hako atoki mlima, Kindiki atoki mlima. So wale wenye wameona wao watoki mlima wamejitenga na hiyo mlima, inamaanisha mlima ni hii. Ile ingine sio mlima, Mr. Speaker. Wacha nimalizie nikiambia ule rafiki yangu ule wa Matiang'i. Huyu mtu alikuwa hapa UN, sijui shida yake inakuwa huyu. Mambo ya
Tuite mbunge bwana, mbona unaita huyu mtu?
huyu rafiki yangu mbunge mwenzangu. Mambo ya affordable housing, enda usome sheria ya affordable housing. Hakuna mahali sheria imesema mtu apatiwe nyumba free. Hizi zinaitwa social affordable housing, hizi zenye umeona hapa juu. Kuna zingine zitajengwa hapo ni affordable housing na zile za Makongeni. Hakuna mahali sheria imesema ati kama una contribute upatiwe nyumba free. The market price ya a bedsitter kama hii saa hii Nairobi is 1.2. Saa hii hata nikikupatia 30 years na una contribute 1000, you only contribute 360, which is not the market value of that house. Alafu unasema upatiwe free. Sheria ya nyumba inasema you have to contribute for the rest of the life yenye utakaa hapo. So wewe kama hukusoma hiyo sheria na kama mbunge wako hakukuambia chenye amepitisha, tafadhali enda kwa kitabu usome. Don't come here misleading the people.
Kuna swali.
I'm done.
Kuja kuja, masaa imeisha, maswali tafadhali. Masaa imeisha.
Hapa mahali nimekaa ni.
Achana na maswali. Mr. Speaker, naomba hivi tukirudi hapa mwezi wa 10, kwa nataka nione Steve, hebu kuja kidogo. Nataka nione kila mtu avae hii tag hii. Naomba sana hii tag. Tag hii. Tag ya bunge la wananchi. Hata wewe kuja nione hii, sababu ina portray a very good picture to us. Naona hii picha hii. Tafadhali, tafadhali. Hii register na upewe. Nataka tukuje hapa 2027 January, kila kiongozi ako na hiyo tag. Ndio wakikuja waseme hii ni bunge la wananchi Embakasi South, tunakubali. Hiyo ni one. Two, tuko na mtu wetu. Hii sasa ya juu, sasa ya juu kila wakati, wacha turudi chini kidogo. Huyu kuna mtu hapa anaitwa Khalwale. Nikikompea yeye na Kimondo, Kimondo alikuwa na gari moja hapa Mukuru kwa Njenga na mtu kafupi kwa gari juu. Akipita watu walikuwa wanasema what is this? Na party ya independence akakuja akachukua. Why not Khalwale? Naomba nyinyi nyote muende mchukue kura Mukuru kwa Njenga. Kama unaamini Khalwale atachukua hiyo mtoto wetu kwa hii bunge. Kama unapiga huko Imara unapiga, tafadhali tuende Njenga tubadilisha hiyo kura, tupeleke huyu. Kupeleka yeye atatusaidia kuliko ule mwingine. Hii sasa ya juu tumeongea tangu 2013 mpaka saa hii bado tunaongea. Tumeongea mpaka mimi nimechoka, na kuna kitu nimesema hapa saa hii. Wacha tungoje mpaka 2027 January ama February ama March, wakati watatangaza official decision ya the result voters, alafu waone chama, alafu regroup ifanyike, ndio tutajua Kenya inaenda wapi.